Nimeshikilia ushindi wako. Shusha mikono, umepigwa. Si ndio nasema Biblia yako hapo? Nikiinua mikono ushindi ni wa kwako, na kazi yangu ni kukuombea wewe. Kazi kubwa ni hiyo, kukuombea na kukushauri panapohusika, ingawa wengi huwa mnaficha mipango yenu kwa sababu mnafikiria pengine tutawaambia mwe mnaleta hela, wala sisi hatuna hiyo roho. Kazi yangu ni kuinua mikono ili wewe upate ushindi. Muda wewe umelala, mimi niko macho. Sisi tumewekwa ili wewe uinuke. Na wakati mwingine maisha yetu huwa ni magumu sana na ni ya mateso wakati mwingine, lakini tunaona ni kawaida kwa sababu kuna neema inayotuwezesha. Wakati wewe unaota, sisi hapa tuko tu. Hata kuja kwako usifikiri unakuja tu kwa sababu unataka. Wakati mwingine unakuja kwa sababu umesaidiwa katika ulimwengu wa roho ili uweze kuja, kwa sababu kunakuwa na vita vingi na upinzani mwingi. Ona kawaibisha ukiona kwa kaiwa ni ngowesha kuzwala. Mara leo niache, leo acha niende, hata niende sehemu nyingine. Kunakuwa na vita vingi sana, lakini kwa sababu unasaidiwa rohoni unajikuta umeweza. Wengi wanataka kuja na wengi wanashinda, na wale waliorudi nyuma wakasema maneno magumu, tunawaombea Yesu awasaidie, kwa sababu kuna mahali Yesu anataka wao, ila shetani aliwavurugia mtembeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitendo cha kurudi nyuma unakuwa umevurugiwa motion yako, mtembeo wako. Sisi tunaoendesha tunajua, yaani ukiwa hata una mwendo fulani alafu mtu akakuvurugia mpaka uje upange tena ule mpangilio, inakuchukua muda. Kwa hiyo ndivyo yalivyo maisha ya kurudi nyuma. Unaporudi nyuma unajipotezea mtembeo wako mwenyewe. Kwa hiyo tunawaombea, na hiyo ni kazi ya shetani, analeta vitu mapenja penja, tunasemaga sisi wa kule kwetu, yaani vinaletwa vitu, migogoro isiyokuwa ya maana. Wakati mwingine wibamba gikofi wewe mwene kile tolubaka, hata kama hawakusemi wewe unatoka unasema wananisema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni shetani anajaribu kukuvurugia mtembeo wako. Mimi nataka ubarikiwe kwa jina la Yesu. Kubarikiwa kwako ndio utukufu kwa Mungu wako. Narudia tena, kubarikiwa kwako rohoni na mwilini, kuwa salama. Anayetukuzwa ni nani? Ni Mungu wako. Na watu waone, na chochote unachokishika asiwepo mtu wa kukiondoa mikononi mwako. Chochote unachopata kisiondolewe kwa nguvu za giza. Mabusage ula kutu. Maana wengine ni walafi tu kabisa, waasi. Wala hapa hakuna uchawi wala ndumba wala ilizi, yani ni matumizi tu mabovu. Sio hapo mwana mpotevu, kwa nafikiri ilikuwa ni uchawi, matumizi mabovu. Hiyo sasa ni tabia ya mtu, matumizi ya ovyo ovyo. Hakikisha nitakurudishia mahitaji yako, ukague chochote kinachoingia kwenye yale mahitaji yako, hakikisha kinaelekea kwenye lengo husika. Mungu akubariki.